Karibu tena mtazamaji, wapo unaungana nasi kwa sasa, tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka eneo la Makongeni, kaunti ya Nairobi, na tunakushirikisha kwa kuuliza, je, kwa maoni yako unadhani vijana wanatumiwa vipi katika siasa? Tunajua leo na kesho ni sikukuu kwa wanasiasa ambao wanazindua manifesto zao hii leo, lakini wewe mwenyewe unajihisi kwamba unatumiwa vipi wakati wa kuzindua manifesto kama hizi? Kabla sijawahusisha wageni wetu, tuingie katika bunge la Kivumbi tupate maoni mawili matatu kutoka kwa wageni wetu wa eneo la Makongeni. Nyinyi kama raia mnahisi kwamba mnahusishwa jinsi ambavyo inastahili wakati wa kuzindua manifesto? Tuanze nawe, tueleze jina lako alafu kisha utueleze maoni yako.
Kwa jina mi naitwa Charles Omondi Alila. Hiyo ni jina yangu ya kitambulisho. Mimi ni musician, mwanamuziki. Jina yangu ingine inaitwa Ayoi Machacha.
Naam.
Na kwa mambo ya siasa tuko na mambo ya wa vijana. Hii kitu inaleta vita saa ile watu wanapiga kura. Ni mambo ya uchaguzi, mtu analeta uongo kwa watu. Unajua saa hii mtu akisinda unasema huyu mtu ndiye amesinda. Lakini ukisema mwingine ndiye amesinda, hizo vitu zinaleta mambo mbaya kwa wananchi.
Na tunapozungumza kuhusu manifesto, kwa sababu leo wanasiasa kutoka Jubilee wanakueleza nini ambacho watakufanyia endapo watashinda. Kesho tunatarajia NASA itakueleza nini ambacho watakufanyia wakati iwapo watashinda. Je, wewe binafsi umehusishwa katika hizo ahadi ambazo wanazitoa kama wanasiasa?
Kila siku hawa watu saa ile wanataka kiongozi, wanaongea, wanasema ati watafanya hii, watafanya hii. Kama hapa Makongeni, mambo ya maji huwa saa ile wanataka kuingia, wanaongea, wanaleta maji, wanaleta nini, wanaleta nini, hata mambo za hospitali wanaleta. Saa hii hizo vitu hakuna. Kwa hizo vitu ni uongo tupu.
Haya, mwingine anayetaka kuchangia tuje mpatie jirani yako hapo achangie. Wewe binafsi unaona kwamba hizo manifesto zina umuhimu wote kama raia na kama mwenyeji wa eneo la Makongeni? Tutajie jina lako kwanza kisha tueleze maoni yako.
Asante sana. Mimi naitwa Patrick Wandera na nafurahi sana kupatia hii nafasi. Taongea juu mambo ya manifesto. Kusema ukweli, manifesto ya wanasiasa huwa haisaidii mwananchi wa kawaida. Ni kama tu inakuanga uporojo ili wachaguliwe waende katika hiyo kiti yenye anataka. Kusema MCA, councillor, wanataka uporojo mingi sana. Kama mambo ya Jubilee ilisema itakuja kuandika vijana. Sasa hivi vijana ndio hawana kazi. Wale wako na kazi wanafutwa kazi. Ukienda sekta ya hospitali, naona migomo ndio za madaktari. Mwananchi wa kawaida ndiye akuwe na nguvu ya kufanya kazi, lazima awe nini? Awe mzima. Hakuna dawa kwa hospitali, wanasema watafanya nini? Watainua maisha ya mwananchi. Ingekuwa mzuri pia sisi kama tunaheswa ulishwa vile tunataka. Ingekuwa manifesto ya mwananchi wa kawaida. Hii haingekuwa manifesto ya yule mwenye anataka nini kuandikwa kazi. So ningependelea ya kwamba in the future wao wakihusisha nini mwananchi wa kawaida.
Naam, tupate maoni mengine kutoka pale nyuma kwa kina mama wako pale nyuma wachangie kidogo, watueleze maoni yao. Je, leo Jubilee inazindua manifesto yake. Je, unafahamu hilo? Kwanza kabisa simama na utueleze jina lako tafadhali.
Kwa majina naitwa Pamela Oyola. Najua kwamba leo Jubilee ina nini manifesto yake. Lakini ile kitu iko manifesto ya Jubilee ni za uongo. Sisi hapa Makadara tumewachwa kimaendeleo. Tuko nyuma. Kuliko kwingine nasikia kuna bado watu wanafanya kazi kwa vijana. Hapa vijana wetu hawafanyi kazi. Wametupromise hatuoni. So sisi hapa tuko nyuma kimaendeleo na mambo ya Jubilee si ya ukweli, ni ya uongo. Sasa tunataka mabadiliko.
Naam, tupate kauli nyingine ya mwisho kabla hatujaondoka. Mpe mama aliye mbele yako, kisha tutarudi katika bunge, kisha mtachangia tena baadaye. Tueleze majina yako, tueleze hizi manifesto zinapozinduliwa zina umuhimu wowote kwako. Je, unaweza kutenga muda wako ukae chini kusikiliza?
Mimi naitwa Jane Wandera, ni mkaji wa Makongeni. Mimi naweza sema kama mama, tuko na kilio sana sisi wa mama kwa sababu manifesto yote inatolewa 2013 hatujaiona. Vijana walipewa siku 100, wakaambiwa watapata kazi, na tukajua mama sasa tutakuwa tumemfumzishwa mzigo ya watoto kumaliza shule na kukaa manyumbani, lakini hatukuona kitu. Nashangaa leo mnasema tena wanatoa zingine. Najiuliza, Ukiwa na deni, si ulipe deni kwanza ndio ukopeshwe ingine. Huwezi kuwa uko na deni halafu nasema ukopeshwe. Juu walisema watafanya mengi, hatukuona kama wamama. Kwa hiyo
Lakini wanasema kwamba wametenga pesa kwa vijana. Ina maana kwamba pesa hizo hazifikii vijana?
hiyo pesa haifikii vijana, kwa sababu hawa vijana unaona wamejaa hapa wote, hakuna kijana ana kazi. Na hata loans zinasemekana zinatolewa kwa vijana, vijana wetu hawapati, kwa sababu hizo pesa ikitoka inatoka na njia zile hatuelewi.
Naam.
Sisi kama Makadara, vijana wetu hawana kazi, hawana mwelekeo, hata tuna kilio kwa sababu ukisikia kijana ameuawa na polisi ni wa Makadara kwa sababu ya kosa kazi.
Naam.
Kwa hivyo tuna uchungu kama wamama, wasiongeze manifesto zingine, kwanza walipe zile za 2013.
Naam.
Tumekataa.
Shukran sana mama. Mheshimiwa, unaona unacheka na wewe ni kiongozi ambaye yuko pale kuwa macho ya mwananchi. Je, unahakikisha vipi kuona kuwa kile ambacho kinaahidiwa kinatekelezwa na kinawafikia mwananchi?
Kwanza kabisa naitwa Ladwa, mimi ni mkaaji wa Makongeni, nimezaliwa hapa. Jambo kubwa ambayo umezungumzia ni manifesto, na umesikia vile mama yangu hapa amezungumza. Manifesto ni kitu ya maana na inatakikana wahusishe wale wanakaa, vile mmekuja hapa kusikia maoni ya watu. Hakuna haja mjenge manifesto kwa hoteli, mweke live coverage kwa TV, wananchi wanasikia manifesto. Kulikuwa na manifesto 2013 ya Jubilee na kukakuwa na ya CORD. Jubilee wakaibuka wakakuwa ndio wako kwa serikali. Hiyo manifesto walipeana siku 100 na mmesikia kuna vijana wote ambaye washapata kazi na kuna wamama wanaumia, wazee wanaumia. So vile amesema 2013 mpaka wa leo hatujaona chochote. Wamezindua manifesto leo, lakini naona hiyo ni manifesto ya kwenda nyumbani.
Na hebu turudi hapa tuwahusishe vijana na viongozi walio hapa. Kwa hivyo wakati ambapo manifesto hizi zinazinduliwa, je, nyinyi kama vijana mnaalikwa katika mikutano kama hiyo na mnapewa nafasi kuzungumza?
Mwaliko hutolewa kwa vijana wale wako affiliated na hizo chama, kwa sababu sisi kama vijana wale tuko huku mtaani, wengi wetu tunafanya voluntary service kwa mtaa. So mwaliko wa chama wanaalika wale watu wana support chama mostly, si wale vijana wangependa kutoa maoni yao yasikike na wangependa pia wao kusikika wametoa maoni.
Kwa hivyo kile ambacho mnakisema ni kwamba manifesto huwa si sana kwa mwananchi bali ni chama cha siasa. Kwa hivyo kila manifesto na chama chake, si raia. Ama unamaanisha nini?
Kila chama na manifesto yake, kwa sababu kila chama itakuja iko na affiliates wake. Kuna vijana wako kwa hiyo chama, so hiyo manifesto yao wanaitengeza ni kama itashughulikia vijana wale wako kwa hiyo chama. Ndio upate chama ile inatoa manifesto inaangalia vijana wote, ni chama ile imechukua hao vijana ikawakalisha chini ikawauliza, tunatengeneza manifesto yetu, mnataka nini ikwe inashika vijana kwa hii manifesto yetu, mnataka tuweke sera gani, mnataka tubuni sera gani ile inaangalia vijana sana.
Kwa hivyo Hussein, kwa sababu tunapoangalia mikutano ya hadhara ya kisiasa, kampeni zikifanyika, tunaona asilimia 10 ni vijana, asilimia kubwa ni vijana. Kwa hivyo iwapo mnajihisi kwamba vyama vya siasa haviwahusishi, mnaenda kufanya nini katika hizo kampeni?
Kulingana na mimi, asilimia ya vijana wenye wanakuja kwa mikutano, kitu ya kwanza ni ya kwanza na ya kwanza inamaanisha ya kwamba hawa vijana hawana kazi. Kwa sababu tukiangalia hata tukisema manifesto ya Jubilee ya 2013 ilisema itapatia vijana kazi. In 100 days watakuwa wamepatia vijana kazi. Na hiyo ni manifesto ni ya chama, si ya
Kwa hivyo basi kama vijana mnatumiwa vipi? Ina maana kwamba mnatumiwa vipi na katika siasa? Ama mnachangia vipi katika siasa?
vijana wanatumiwa ile katika hali ya kuzua ghasia, ya kuleta inaitwa msisimko katika rallies.
Msisimko.
So hawa vijana kama wangekuwa na kazi ya kufanya, hakuna mtu ambaye ungemuona ako kwa uwanja ati ameleta msisimko juu ya mtu mwingine. Angekuwa anafanya kazi yake, anajitafutia shilingi yake.
Kwa hivyo Hassan, unaona kwamba hili swala la ajira kwa sababu limekuwa katika manifesto zote hata za serikali zilizotangulia, ni kwamba ni kusudi kuwa vijana wasiwe na kazi ili walete ghasia na msisimko jinsi ambavyo Hussein anasema.
Unaona hizi manifesto hasa zile issue ambaye zinalingana na vijana huwa zinatumia kama bait. Sijui inaitwa nini kwa bait. Ukitaka kwenda kuvua samaki lazima uwe na ile kamba kisha utie ile bait. Sasa hizi manifesto zinabambwa sana ili zitumiwe kwa attract vijana, kwa sababu sasa hivi wanataka kura, lakini ikikuwa in actual sense huwa haziimplementiwi. Ulitaja mambo ya vijana, ajira na vijana. Unakumbuka vizuri kwamba 2014 kulizinduliwa na program ya NYS ya vijana Ya kupatia vijana ajira na pia ili wafanye saving. I'm sure kila mwananchi ambaye anafuatilia habari katika hii nchi anajua venye kulienda na ile scandal ambayo ilitokezea pale.
Naam.
Kulikuwa na youth scandal, 180 million shillings zimeibiwa, mpaka bunge ili investigate. Mpaka leo wale, hiyo pesa ni pesa ya vijana ambayo wangeenda wakachukua loan waanze nao kazi, na ilikuwa kwa manifesto, lakini sasa ile pesa ziliibiwa, na venye ziliibiwa ule mtu aliiba yuko, hakuna kitu ilifanyika. Alafu tena mnakuja na manifesto zingine mnasema oh, vijana hivi, kwa pande zote mbili. Na ukiangalia vizuri hii mambo ya manifesto na chama, moja chama ili manifesto yake ikuwe ina sense, lazima hiyo chama yenyewe ikuwe chama ya wananchi ama chama ambayo inaangalia issues za wananchi. Ukiangalia zile nchi ambazo zimeendelea, kwa mfano katika Uingereza, the Labour Party ama the Conservatives, unaangalia it's a people driven agenda, kwa sababu mimi lazima nijue hii chama inaangalia mambo yangu ndio ile nishughulikie ndani yake. Lakini hapa ni opposite, kwa sababu hii chama ni ya mtu binafsi.
Haya.
Chama za ukiangalia zama za nchi, kila mwaka kuna na chama mpya. Hii 2017 zile chama ambaye zinatumika kwa uchaguzi sio zile chama ambazo zilitumika 2013. Na 2013 zile zilitumika hazikuwa zile zilitumika 207. I mean, yeah, 207.
Kwa hivyo ni gurudumu tu la kukufikisha mahali tu ambapo upo.
Yeah. Kwa hivyo ni it's just a stepping stone. Yeah.
Aya, na ndiposa turudi katika kituo chetu cha kura, kwa sababu hapa wametutajia mambo mawili. Vijana wanatumiwa sana kuzua ghasia, vijana wanatumiwa sana kuibua msisimko katika kampeni, lakini si kwamba wanasiasa wanawajali sana. Lofty, kabla hatujapumzika, nilimuona mmoja pale wa wapiga kura akisema kwamba yeye anaamini kuwa vijana wanatumiwa kuibua msisimko. Sijui ni lipi lingine ambalo limepigiwa kura kufikia sasa.
Naam, asante sana mwenzangu Zubeida. Je, vijana wanatumikaje kisiasa na kura zaendelea kupigwa? Lakini nikichungulia tu nafikiri mimi ndo msimamizi wa kura pekee nchini Kenya ambaye naruhusiwa kuchungulia kabla kura zimalize kupigwa na niweze kutoa ubashiri wangu. Naam, kuleta mabadiliko, vijana wampiga kura sana hapo. Kumbuka hawa ni vijana wa Maringo, Shauri Moyo, Jericho, maeneo haya yote ambako wako pahali hapa katika eneo bunge la Makadara, katika huu uwanja wa mchezo wa mpira wa vikapu, wako tayari kutoa maoni yao, kupiga kura, na ndizo hizo kura zaendelea. Na wengi wanasema sisi hatutumiwi kuzua ghasia. Sijui kama ndo hisia zao ama kweli ndo mambo ambayo tunashuhudia, lakini ningependa hawa mabinti ambao wampiga kura hapa nipate mmoja nije kuzungumza naye. Naam, nafikiri hawako tayari, wanakimbia. Wacha nivute wawili hapo ambao wanakaa wakakamavu kweli. Karibia hapa kidogo, hapa kwenye mwangaza. Wanasema giza na nuru havishikani, kwa hivyo nakuleta kwenye mwangaza ili wakuone kabisa waziwazi. Jina lako waitwa nani?
Kwa majina naitwa Emma Pet Kemto, mkaaji wa Makadara. Kwangu nakaa pale viwandani kabisa, liko Makadara.
Viwandani. Eneo la viwandani liko Makadara. Na vijana unahisi kwamba wametumikaje? Mwanzo wewe umepigia kura swala gani hapa
Kwangu nimepigia kura kuleta mabadiliko, kwa maana muda mwingi kweli tumepigia viongozi kura na wengi wao ushapatia kura wanapotea.
kuleta mabadiliko? Nataka nijue kama kura yako umeipiga kiusawa ama ni kura ambayo imeharibika. Umepiga kura unatamani mtumiwe kuleta mabadiliko ama unapiga kura kwamba mmekuwa mkitumiwa kuleta mabadiliko?
Tumekuwa tukitumiwa kuleta mabadiliko.
Hizo ndo hisia zako.
Yeah.
Makadara kote hapa.
Kwangu viwandani ndio.
Kwako wewe viwandani. Asante sana. Wacha tupate mwingine, binti mwingine. Mabinti kwanza kama wanavyosema, wajuao king'eng'e, ladies first. Haya. Karibia hapa. Jina lako?
Jina yangu naitwa Lilian Omogi.
Lilian Omogi.
Omogi. Yeah.
Unatoka eneo gani hapa Makadara?
Natoka hapa Hamza.
Hamza.
Yes.
Hamza, vijana wa Hamza na Makadara kwa ujumla wanahisije? Wewe umewawakilisha, umepigia kura wapi pale?
Nimepiga kura, nataka mabadiliko kwa sababu vijana
Swali ni je, unahisi kwamba mmekuwa mkitumiwa vipi kisiasa nyinyi vijana?
kisiasa tunatumika, kuna vile vijana tunaitwa pale, vijana wanaitwa pale, wanadanganywa na pesa, wakidanganywa na pesa pale wanapiga kura, wakipiga kura wenye kuwadanganya na pesa wakipata ushindi wanatoroka.
Kwa hivyo unahisi kwamba mnatumiwa watu kuwania vyeo?
Ndio hisia zako, lakini umepiga kuleta mabadiliko, kwa hivyo kura yako imeharibika.
Ndio, ndio.
Naam, kura moja tayari Zubeda tushaihesabu kwamba imeharibika, na nafikiri kura zitaendelea kupigwa na tuendelee kuhesabu tujue Wakenya haswa. Ningependa waelewe hili swali hili wakati ambapo manifesto kama ulivyotaja kwamba moja yazinduliwa leo, nyingine kesho, na katika vigezo vyote, je, wanahusishwa katika hizi manifesto kubuni zile sera ama wanatumiwa tu kudanganywa, danganya toto, mtu akipata cheo ashakwenda? Ndio mambo ambayo atakuwa anaendelea. Na regesha kwako Zubeida.
Ni mwenyekiti wetu wa uchaguzi ambaye hapendi udanganyifu katika kura. Tayari ametupilia moja nje na hatujahesabu kura. Ni Lofty Matambo huyo mwenyekiti wetu wa kura ya Kivumbi. Turejee katika bunge. Kuna hisia ambazo zimetolewa aina tatu kwamba vijana wanataka wao sasa wahusishwe katika kuleta mabadiliko, lakini kauli ambazo zilitoka kwa vijana wenyewe hapa ni kwamba mara nyingi wanatumiwa kuleta msisimko, ile katika kampeni kuwe na msisimko, ionekana vijana wako pale. Mwingine pia akasema kwamba wanatumiwa katika kuibua ghasia. Je, kwa maoni yenu nyinyi wenyewe, wengi wenu hapa naona ni wazazi, mnaona vijana wenu wanatumiwa vipi katika siasa? Nani anataka kuchangia? Mpe huyu aliye nyuma yako, alafu tutarudi kwako.
Asante sana kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Gabriel na mimi ni mkaazi wa Makongeni hapa. Swala lililo nyeti, vijana mara nyingi tunatumika kwa kuzua ghasia. Kwa sababu gani? Mwanasiasa anakuja, amekuja, amekupa pesa zile ambazo amekaa nazo miaka 4 ama miaka 5, na wewe unaenda pale, unaenda kushangilia. Na kuna wale ambao wamesimama imara, hawajachukua pesa, wanataka mabadiliko, hawatakubaliana na wewe. Na hapo hapo ghasia itazuka. Mara nyingi vijana tunatumika kama ngazi ya mtu kupata uongozi. Akishapata uongozi kwisha, hata kama wewe umepigwa pale risasi umeumia, hawana haja na wewe.
Lakini kama vijana, mbona mnakubali kutumiwa hivyo, kwamba kila mwaka, kila kipindi cha uchaguzi mnataka kutumiwa kama daraja kumfikisha mwingine madarakani?
Sababu vijana kutumika kuzua ghasia ni kitu moja.
Naam.
Umekuja na manifesto, umetuambia kwamba unatuajiri kazi. Miaka imeenda yote, hakuna kazi. Na kijana mara nyingi kama nimekaa labda sina kazi na wewe umekuja na pesa zako, bado nitakufuata kwa sababu manifesto yako umeweka utamu ya kusema kwamba nitatengenezea vijana kazi.
Naam.
Kama 2013 tulipata kwamba tulikuwa na 500, sasa hivi wameongeza ni 1.2, 1.3 million. Watawezaje na ile ya nyuma hawakuweza 500,000?
Naam, tumpe huyu baba hapa kisha tutarudi tena katika bunge.
Asanteni sana.
Tueleze kwa maoni yako, mbona unahisi kwamba ama kwa maoni yako unahisi vijana wanatumiwa vipi katika siasa?
Asante sana KTN kwa kutembelea Makongeni kwa sababu ndio kuna shida sana Nairobi. Mimi na Makongeni ni mtaa ambao iko karibu na industrial area. Na mimi kawaida huwa kwa kampuni ya Muhindi ambayo anachukua vijana kutoka wakazi. Vijana wako na shida kubwa sana kwa sababu tukienda industrial area hakuna mtu anafuatilia. Mtu Muhindi anaingia anamtumia kubaya kwa njia nyingine ambayo mbaya ambayo kijana anatoroka. Akirudi mtaani anapata tena mwanasiasa anamtumia mbaya. Sasa kichwa yake inakuwa ni wamesoma. Vijana wote wamesoma. Anajikuta sasa akili yake haifanyi kazi. Na anapokaa idle. Sasa mwanasiasa akikuja na setamu atamfuta haraka kwa sababu hana kitu ya kufanya.
Na tunapoangalia zile manifesto ambazo zinazinduliwa leo na kesho, tunaona kwamba ajira kwa vijana ndio jambo la kwanza ambalo limepewa umuhimu katika hizo manifesto. Ina maana kwamba hilo ni la kufurahisha tu karatasi za manifesto, lakini halina umuhimu wote.
Manifesto yote ambayo anafungua kila mwaka ya vijana na mambo ya shule, hiyo ni uongo tupu, kwa sababu hakuna mzazi hapa hajalipa school fees. Hata wakati wa Kibaki tulilipa school fees. Mimi nililipa class 1 mpaka, kwa sababu unapoambiwa leta uniform 200, unapoambiwa leta vitabu namba fulani, sio ni school fees, hata inashinda ile ambayo tulikuwa nalipa, kwa sababu wakati wangu unaambiwa lete 4000 na ukiambiwa ununue vitu, si vitu itakuwa bei juu, kwa sababu vitu yote imepanda bei. Si umezali lipa hata kuliko ile ambao sasa manifesto ya school fees wanadanganya kabisa.
Naam. Kwa hivyo mnamaanisha kwamba nyinyi baadhi yenu naona hapa ni vijana. Ina maana kwamba hakuna mmoja wenu ambaye mtoto wake ana ajira?
Wanadanganya tu, hakuna kazi yenyewe hakuna.
Hakuna.
Hakuna, watapata wapi? Kwa sababu abuni kazi. Wahindi ndio wako na kazi huko na Wahindi. Na Wahindi saa hii ni kibarua. Unaenda unafanya 1 week unapewa 3,000.
2,000 unatoka huko.
Naam.
Itakufanyia ulipe nyumba fanye nini?
Naam.
Mpaka wasichana wameshindwa hata kuoa.
Naam, turudi hapa kidogo kabla hatujachukua.
Wasichana wanatembea tembea. Sasa unaona? Hiyo ndio shida ambayo tuko hapo. Wameshinda. Sasa wasichana wamekuwa shida.
Naam, Hassan, naona unataka kuchangia kabla hatujamaliza. Shukran sana, shukran sana. Nitarudi katika bunge muda usio kwa mrefu.
Nimeshukuru.
Naam, tueleze.
Kwanza kusikia hisia za wananchi, nimesikia wengine baadhi yao wakisema huwa wanatumia vibaya na wanasiasa. Lakini mimi nataka kutofautiana na
Kidogo Hassan, nitarudi kwako muda usio kwa mrefu, lakini mtazamaji, picha ambazo zinakujia sasa kutoka ukumbi wa Kasarani ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewasili katika ukumbi wa Kasarani ambako wanatarajiwa wakati wowote sasa watakuwa wakizindua manifesto yao ambayo inaangazia ahadi kadha wa kadha ambazo wanazitoa kwa mwananchi endapo watachaguliwa tena kuingia madarakani. Mtazamaji, ni Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine kutoka muungano ama chama cha KANU, kunradhi, nasema chama cha Jubilee ambao wamewasili sasa. KANU ni mojawapo ya vyama tanzu vya Jubilee. Wamewasili sasa katika ukumbi wa Kasarani ambako watazindua wakati wote sasa manifesto yao ambayo inaangazia mambo kadha wa kadha ikiwemo ajira kwa vijana, ambapo wanaahidi kwamba endapo watarejea madarakani wataongeza nafasi za ajira kutoka idadi iliyoko sasa hadi milioni 1.3. Mtazamaji, wataangazia pia masuala ya miundo msingi jinsi ambavyo itaboreshwa. Wanaangazia pia masuala ya elimu, makazi hasa mijini. Tutaangazia pia kile kingine ambacho wanakiahidi ambacho ni kuhusiana na afya, akiba ya chakula pamoja na huduma kwa mwananchi ili kuhakikisha kwamba huduma zinamfikia mwananchi. Tutakuwa tukikupeleka tena katika ukumbi wa Kasarani ambako wanahabari wetu Jeff Kirui na Chris wako pale, watakuwa wakitueleza mengi zaidi. Lakini tukirejea hapa katika eneo la Makongeni, ulikuwa ukisema jambo kisha nikakukatiza.
hivi kuna jambo mbili venye wananchi wanaongea, ukisikiza hisia zao ya kwamba wao wanasema sana sana wa vijana eti wanatumia vibaya na wananchi, I mean na wanasiasa. Sasa mimi nataka kuuliza vijana wenzangu, wewe utatumiwa aje na mtu mwingine? Kwa sababu unafaa kujijua, unafaa Yes.
Na wanasema kile ambacho kinawafanya sana kuvutiwa na hiyo neti ya kisiasa ni kwamba wengi wao hawana ajira.
Yes.
Wakiona kwamba kuna kitu ambacho kitawafaa wakati ule wanakiendea.
Yes. Lakini pia ni kweli ajira hazipo, lakini pia vijana wanafaa kuwa creative. Sana sana uzuri wa vijana wa nchi ni wengi wao wamesoma na tuko na education mzuri sana. Lakini kitu cha muhimu ni lazima mtu afikirie. Yaani haimaanishi kama hauna ajira, haimaanishi unakaa tu nyumbani ama unatumiwa na vibaya. Lazima utoke. Kwa mfano, mimi najua vijana wengi ambayo hawakuwa na ajira, lakini walitumia ujuzi wao kufanya kazi na pia kuleta ajira na pia kuandika wengine ajira.
Na katika ile
Lakini ile kitu mimi nataka kutofautiana nao ni ya kwamba hiyo kusema wanatumia vibaya. Unaweza kuwa huna kazi lakini usikubali kutumia vibaya, kwa sababu leo unaweza pewa 200 ukaenda rally ukapiga kelele uongee na watu vibaya ama nini, unaweza umiwa ama unaweza umia mwingine. Hiyo sifa ya pili ambayo nataka kutaja, samahani. Ya pili ni hizi manifestos. Tusiangalie tu manifesto ya serikali kuu. Tuko na serikali mbili katika nchi. Kuna county government na national government. Na sisi kama wananchi hasa tunafaa kuangalia the county government. Kwa sababu maana ya devolution, wakati tulibadilisha katiba ya nchi 2010, tulikuwa na devolution. Na devolution maana yake ilikuwa kulete services karibu na wananchi. Kwa hivyo sasa hii lazima tuangalie, mimi kama mwenyeji wa city wa county wa Nairobi, nafaa kuangalia Sonko versus Kidero, manifesto yao ni vipi?
Naam.
Ndio tuangalie, kwa sababu hiyo ndio tuna affect sana more than the national manifesto.
Na ndiposa kaunti zilipobuniwa ni kuleta huduma karibu na mwananchi. Je, serikali za kaunti zimeleta huduma karibu na mwananchi? Je, hilo pia limechangia vipi katika kuhakikisha kwamba una ajira? Tutakueleza pia Jubilee inaahidi vipi kushirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira. Mtazamaji, tunakuletea matangazo haya kutoka mtaa wa Makongeni, lakini muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukipata taarifa kuu, kisha tutarejea hapa tena kuangazia mengi zaidi kutoka kwa wenyeji. Utakuwa ukiletewa taarifa kuu na Mashirima Kapombe muda usiokuwa mrefu, hivyo usiende mbali.